Yeah.
Kwa unapeleka Ulaya, ina maana yanabaki kiwandani.
Ah.
Ah.
Sasa haya hapa ni kwamba wanasafisha, wanayapasua mara mbili hivi, wanapaka chumvi, yanakaushwa, yaani kama kayabo zile.
Mhm. Ah. Ndio, ndio.
Kwa hiyo kisha kupaka chumvi, ina maana mdudu wote hawezi kugusa hapo.
Mm.
Mm.
Yanakauka hivyo hivyo, alafu yanasafisha mpaka wakaza ile.
Ah. Jinsi walivyowaweka sio kwamba wanakausha kwa kuwasambaza au kama ilivyo hapo. Ah, ni kama hivi sasa wanawasambaza.
Mm.
Yaani
Mbona chumvi si nyingi sana?
hii chumvi baadaye itatoka, hii nyingine itatoka. Lakini sasa kuna chumvi baadhi zingine inaingia kwenye minofu
Ah.
Lakini minofu hiyo. Kwa hiyo hawa ndo mabaki baada ya kutoa hizo file.
Hizi kwa hizi fillet hizi.
Mm.
Kuna lakini sasa hizi zinakuwa zimeshaharibika hizi.
Huyu hapa ndo fili.
Ah, kwa hiyo ah.
Hazifai kwa ajili ya kusafisha tena, maana wanazileta hapa zina
Okay.
Okay.
Ankorudo.
Eh, safi hapo.
Mambo
Mambo hiyo.
Nipo sasa.
Hii ni chumvi ya mawe.
Ndio kawaida.
Chumvi ya kawaida.
Ah, ndio mapanki.
ni
Mm?
ndio hayo hiyo.
Hivi mbona vimekatakata sana?
Na vyenyewe vina sehemu yake hivi.
Vinatumika kufanya nini?
Hii ni chakula ya watu wanapeleka zaidi, wanakula wa Kongo hao.
Chakula gani hichi?
Watu wanakula.
Si mifupa.
Sio mifupa, ni mifupa ni sawa, lakini ni chakula hii. Hii baadaye itakaushwa kabisa kama itakaushwa na chumvi.
Huyu mzima, hao wazima nao.
Ni vipande tu.
Huyu mzima huyu hapa.
Ndo ya hawa
Hamna, ni vipande.
Ah, sio?
Pasuliwa.
hapa ni wazima.
Ah, vipande.
Amepasuliwa.
Ila ya amepasuliwa, yani sio zile leftovers za huko kiwandani.
Mm.
Ndio anasema kwamba kama wanaonekana kama wameharibika, anataka kuoza, hawezi kuwasafirisha.
Mnakula nyie weusi. Kazi kuliwa na mzungu. Naona tudhalilisha hawa. Ah, safi sana. Sasa hawa ndege wanavizia.
Kwema.
Mhm. Naona hawa wazee. Hawa ndio wanafanya usafi eh?
Pia mascavenger.
Wanaitwaje hawa ndege?
Andike wanaitwa baro.
Baro.
Hawa walipandikiza kwa sababu ya kutoa ule uchafu.
Okay.
Wana namba kabisa hapo unavyowaona.
Wana namba?
Hivi eh?
Yaani kuna watu wanao nani wana ni wazungu fulani waliowapandikiza.
Ah, ili waweze kutambulika. Ah,
Wana wanashikaga wanampiga na sindano kabisa.
ah.
Sasa onya mruhusi hata kuwaua.